Basi tunaendelea kutamba na mzigo wetu bomba sana wa Love Song of Erosion. Kumbuka napigwa kizazi zaidi na Faru DJ kutoka DC Production, jumba la burudani, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Hebu tuguse sehemu safi ya 13 baada tu ya kumaliza ile sehemu ya 12. Basi unaunga kidude pale ambapo tulikuwa tumeishia sasa. Bibi alimwambia Prince anahitaji kusalia katika jumba la kifalme, na pindi ambapo angeweza kumshika mkono wake tu angeweza kutambua kama yeye ni Aki au ni Prince Yuni. Sasa nafikiri nini ambacho kinajiri katika sehemu bomba sana ambayo imefuata? Alikuwa ni baadhi ya matukio tu ambayo tumepita nayo katika sehemu safi ya 12. Hii ni sehemu ya 13 ya Love Song of Illusion. Basi baada ya kutoka pale, bibi alikuwa akiwa na mbamba, lakini aliweza kupita mkali mmoja hivi. Huyu mkali anamfuatilia sana bibi na anahitaji kugundua nini ambacho kimejificha kwenye maisha ya bibi, lakini pindi ambapo alikuwa anajaribu kwenda kwa bibi, aliweza kumwangalia sana makovu ambayo alikuwa amezunguka katika eneo lake la shingo, na huyo mwamba na wasiwasi naye sana. Lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya zaidi ni kwamba mkali aliweza kudondosha kitambulisho fulani, na pasipo kuelewa aliondoka bila kujua nini ambacho kimejiri. Sasa bibi Tara bintibu aliweza kuokota kile kitambulisho na alihitaji tu kujua nini ambacho kimejificha katika mchezo mzima sana huu. Kwa saizi bibi Tara amesharejesha kumbukumbu zake, kwa hiyo saizi ni kagame juu ya kagame. Basi alipoangalia ile alama ambayo ilikuwa kwenye kile kitambulisho, akagundua ndo yule mtu ambaye alikuja kumshambulia kipindi kile, naye ndani ya mwili yake alikuwa na alama. Ina maana akagundua huyu mwamba lazima ndo alihusika na kile kitu cha kuhitaji kumpotezea maisha yeye. Hii ilimhuzunisha sana bibi, na aligundua ina maana ndo maana hata mwalimu wake aliweza kumwambia tu ya kwamba wewe makini, kuna mtu anahitaji kukua katika jumba la kifalme. Sasa ni kamzozo zaidi, lakini bibi alijiuliza mambo mengi sana. Inakuwaje sasa mpaka mwalimu wake aliweza kugundua kitu hiki? Hau alipanga kumwangamiza baada ya kufeli kwa mpango wao? Basi moja kwa moja chuma inatuleta upande wa pili kwa mkali Chuntae, mzee wa mauza mauza huyo, akiwa na Enuchi. Sasa leo ghafla aliingiliwa na Prince Yun. Kwanza alipata mshangao akajua ni Aki, lakini baada ya muda akagundua tu Aki hawezi kuwa mzembe kiasi hiki. Kulutanta kulutentema. Anasema nilikuwa na wasiwasi juu ya kile ambacho nimekifanya kwa mara ya mwisho, nikiwa naamini kitu hicho hakikuweza kufanikiwa, lakini kwa sasa baada tu ya kuona wewe, naamini kila kitu kiliweza kufanikiwa. Lakini mkali Chuntae alikuwa anahitaji kumwambia mkali juu ya kitu ambacho alimuonya tangia mwanzo, ya kwamba umbali pamoja na yule bibie ndio utamfanya awe na maisha marefu zaidi, lakini kama atang'ang'ania kuendelea kukaa na yule bibie, hali itakuja kuwa mbaya zaidi. Haka ni story tu namna Enuchi alivyogundua kwamba Prince amerejea. Alikuwa anajaribu tu kumsimulia mkali Chuntae kwamba alifurahi sana baada ya kuona mkali ameweza kurejea katika nafasi yake, yani Prince Yun, na Aki akiwa ameshasepa. Sasa Prince alimuuliza vitu vingi sana mkali Chuntae, inakuwaje sasa kwa maisha yake ya baadaye? Mkali aliweza kumpa onyo moja kubwa sana. Anasema nimefanya vitu vyote namna niwezavyo, na hiyo ilikuwa ni hatima yangu ya mwisho kuhakikisha na kusaidia wewe, na kwa saizi nahitaji kwenda mbali sana nawe, hivyo zingatia kwa vile vingi ambavyo nimekuambia. Na nakumbuka kitu ambacho alimwambiaga yule mkali. Anasema nimegundua yule mwenzako anampenda sana yule binti, na hata mara ya mwisho nilivyoongea naye nigundua na mapenzi mazito sana. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae mbali na bibi. Basi mkali aliweza kuwatoa katika lile eneo na kuwaleta katikati ya poli. Kumbuka Chuntae ni mzee wa vimbola, na huku aliweza kuacha ujumbe ambao ulikuwa unamtaka mshikaji awe makini sana kwa vitu ambavyo vinakuja kujiri baadaye. Ujumbe ulikuwa umeandikwa namna ambayo itakiwa mshikaji azingatie kile nini ambacho kimeandikwa hapo. Mshikaji anasema nimeshaondoka na niko mbali tena, lakini msaada wangu wa mwisho kwako ni kuhakikisha unakaa mbali sana na wewe bibie, kwani wewe bibie ndio amebeba hatima ya maisha yako. Endapo tangania kuendelea kuishi na wewe bibie, basi mwisho wa siku atakuja kukuangamiza tu. Hivyo hakikisha unakaa mbali sana na wewe binti, kwa sababu ya kutunza destiny ya maisha yako. Bwana, basi ilikuwa ni sehemu safi ya 13. Tukutane katika sehemu ya 14 ya mzigo bomba sana wa Love Song of Illusion. Mkali ambaye anafahamika kwa jina Prince Yun ameshaambiwa akae mbali sana na bibie, kwa sababu endapo atalazimisha kukaa na bibie itakuja kumletea hatari katika maisha yake. Sasa itakuwaje kwa mkali? Mkali atafanikisha zoezi la kukaa mbali na bibie ili hali ni mtu ambaye anampenda sana. Bado tukutane katika sehemu ya 14 ili kuendelea kuenjoy nyama bomba sana wapa Love Song of Illusion.
Ya The Chosen One. Leze jao.